Na mseme amen kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu be ready. Zangu ni dhate na zako ni dhate ama fote. Tumalizie hapo. Mimi najua utakuwa umeshapeana neno. Na wale wengine ambao tuko nao pia kuna kitu tutapokea kwao. Kwa hivyo siku ya leo wale ambao wako mitandaoni karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Ibada ya leo ninaenda mbio. Although mimi huwa sikai sana kwa mahubiri, lakini kuna mtumishi mwingine atakuja. Hiyo ni kumaanisha kwa mtandao kuna mtumishi mwingine mtapata kwa ile channel ya Sammy wa Gita. Mimi naitwa Samuel Hinga, lakini natumia jina lingine pia linaitwa Sammy wa Gita. Pia mimi ni mwimbaji, mimi ni msanii na niliwahi hubiri kupitia nyimbo, na sasa leo hii nahubiri pia katika neno direct. Wimbo inakuwa ukiimba wimbo wa gospel usiseme tu ni kuimba unaimba, sio entertainment, ni kuhubiri unakuwa ukihubiri. Kwa hivyo bado mimi naendelea na injili. Bwana asifiwe. Bila kutupa wakati nataka tuingie katika mafunzo ya siku ya leo, ambayo kitu ambacho nimeandika kichwa cha kwanza pale juu kabisa nimesema hapa duniani hakuna kitu cha bure. Bwana asifiwe. Hakuna kitu cha bure, hata kama ni nini unataka, usiwahi dhania utaipata bure, lazima utaigharamikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu utaipata cha bure. Si unaona kama ni baraka hapo, hata maneno ambayo nimeanza nayo. Baraka ili uipate pia kukaribisha wageni, unaweza pata umepokea baraka kupitia hiyo, umegharamika. Kwa hivyo wakati umekaribisha wageni, unajua kitu cha kwanza umegharamika. Ukikaribisha mgeni hutamkaribisha tu hivyo, lazima umuonyeshe upendo. Huo upendo ambao unamuonyesha ndio gharama ambayo unagharamikia, ili kile ambacho Mungu alikuwa amemtuma nacho akuachie, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amebeba hicho kitu na haungekipata kama haungenyenyekea. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa baka kuoa walishaoa, lakini mtu hajaipeleka mahali kwao. Hiyo ni kitu mbaya sana umefanya, kwa sababu hujaienda kutafuta baraka. Kuna baraka zingine hautazipata kabla hujatembelea wale wazazi. Bwana asifiwe. Kwenda kujitolea, tunasemaga by the way, hata ukiokoka uokoke namna gani? Hata uokoke ukuwe wewe ndio mtu mwenye umeokoka mpaka watu wanaonaga wewe ndio umejaa anointing ya Mungu na uko na bibi na hujaienda kutoa mahari. Ujue hiyo ni sheria na haijalishi kwenu mnatoka na mbinu gani. Unajua kila mtu kwao kuna tamaduni, na kuna tamaduni zingine tunasemaga zimepitwa na wakati, lakini kuna zingine haziwachani kwa sababu ziko na msingi mzuri ambao kama hii ya kujitolea kwenda kutoa kwa kina bibi mahari ni baraka unaenda kutafuta. Kumaanisha usipofanya hivyo kuna kitu utakuwa tu unaendelea na maisha yako, lakini kuna baraka hauna ya wazazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kujitolea, unajitolea, unaenda unaona wale wazazi unawaambia nimekuja hapa ili nifanye kitu. Na by the way watu wengine wanadhania lazima uende na pesa mingi ndio sasa utambulike. No, hata kama utapeleka kidogo, hiyo kidogo ukipeleka ni kama dhabihu, kwa sababu umeanza kuonyesha kwamba kuna kitu unataka kwa wale wazazi, kwamba kuna baraka unataka kwa wale wazazi. Bwana asifiwe. Yeah?
Amen.
Si ati sasa uko na bibi miaka imegonga 10, 15, watoto tu ndio unamuongezea, unawaweka kama gia ya gari. Unajua mimi naendeshaga gari, najisikia gari vile inabadilishaga gia. Kaa kwanza unaweka kameweka, kapili, na gia ya pili, ya tatu, mpaka unasikia kikanyaga kila kuna wengine wanapenda sana kukanyaga kila, anaweka gia nyingine. Unapata watoto wameenda, wamesonga, wako watoto 7, 8, hujawahi enda. Gia unabadilisha kubadilisha. Unapatia watoto kama gia lakini hujaienda. Hiyo ni kitu ambacho unafaa ujue, unafaa uende, kwa sababu ile baraka ya maisha yenu, baraka ya watoto wako itatokana na jambo lenye umefanya. By the way, nimekuja kufuatilia sana watu wote ambao wamewahi tembelea wazazi kwa njia moja ama nyingine, huwa maisha yao ikuwa kawaida sana. Kuna kabaraka kanakuwa kwa watu, wale watu hawasotangi sana. Sijui ni kwa nini, na ni kitu nimechunguza, nimeitaka sana kuangalia. Nikaona mambo yao hayaharibikani sana. Unapata hata kama wako chini, lakini Mungu anaendanga akiwasaidia sana, unapata wanaendelea kusimama. Dakika ya mwisho wanamalizaga wakiwa watu wa ajabu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. By the way, hata tukiona hata hapa duniani pia unapata kuna watu pia wanakuangalia wakati unaongelesha, tuseme for example ni mwanadada unaongea naye ndio muoe, pia anaangaliaga. Kuna venye unaweza kuwa stingy, wanaitaka watu stingy. Ukikuwa stingy sana hata kuwini wewe msichana. Yes, unaweza sema, wengine wanasemaga hapana, ati unapima mtu ati kama anapenda pesa sana. Ni sawa, unaweza sema unapima mtu pesa sana, lakini pia kuna ile vitu vingine ndogo ndogo pia unafaa pia hata wewe uangalie. Kwa sababu hakuna venye utasema ati hata chakula ya 50 bob huwezi ingia mahali ununulie mtu. Wewe kazi yako tu ni kwenda tu kutafuta mahali penye unaweza nunua chapo ile ya 10 bob mbili na mandazi surua. Ama utaki hata hiyo, unajaribu kufanya mbinu zote msiende mahali penye unaweza gharamika, alafu useme ati kwamba wewe uko sawa, huyuko sawa. Hutaki kugharamika hata kidogo, hutaki kumuonyesha upendo. Kila kitu kuna gharama. Wakati umemwonyesha yule mtu wewe ni mtu ambao ni wa majukumu, pia atakukubali.
Ataona wewe ni mtu mzuri. Lakini kama anaona wewe ni wa kukauka kukauka, ati wewe ni kusema ati una time mwenye hapendi pesa. Nani hapendi pesa? Hata wewe mwenyewe unapenda pesa, kwa sababu bila pesa huwezi survive. Bwana asifiwe. Although na hiyo wadada na hiyo msiitumie sana, kwa sababu kuna wadada nao wanaangalia hiyo party wanataka kuitumia vibaya. Wanataka sasa kufanya kwamba akipata tu mtu hivi ni kama account amefungua. Akipata tu mwanaume hivi ni kama account amefungua. Unapata sasa kila siku ni kuitisha. Ama unapata hata siku ya kwanza umepatiwa tu namba siku ya kwanza, jioni unaanza kusema nitumie kwa kiredo. Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia mzuri kweli? Siku ya kwanza tu unaanza kusema nitumiwe credit. Hailetaki kapicha kazuri. Inaanza kuonyesha una ni mzuri. Mwingine unapata wanaingia mahali anakula na anakunywa. Wengine kwanza usiwahi patana na mtu mwenye anakunywa pombe. Na nawaambia kwa Kristo ni vizuri kuoa Wakristo wenzetu ama watu wenye wanamjua Mungu. Kwa sababu unaweza enda upatane na mtu ndani mtu mzuri, una wewe ukue pengine pia na wewe upate umeingia mahali kilabu, anakunywa kuliko baba yake pombe yenye anakunywa. Haki ya Mungu, baba yake hata kunywa pombe kama hiyo. Anakunywa pombe mingi kiwango chenye hata wewe mwenyewe unaweza stuka. Mwanadada na kuitisha. Na unapata kuna wadada wengine pia unapatanga ako na watu kadhaa, wanaume kadhaa. Yeye kazi yake ni kama biashara anafanya. Akiingia kwa phone book hivi amewapanga laini kuwaitisha pesa, kwa sababu anajua sasa mwanaume mwenye ni mwanaume mwenye wa majukumu hawezi kataa kutoa kitisho kitu atatoa, ndio kuonyesha kwamba hata akioa hata lemewa na hii maisha ya kutoa toa. Unajua ukioa, by the way, sisi wenye tumeoa ndio tunatoaga sana kuliko tunatoaga. Unajua mnadhaniaga sasa ukifika kwa nyumba sasa ndio utaitwa, tunatoaga. Kila asubuhi lazima uache pesa kwa nyumba, ama mtumishi uache pesa kwa nyumba ya kukuliwa na ni must, si ndio? Kwa hivyo sasa unapata kuna wanadada wengine wanatumia hiyo mbinu ya ati sasa kupima mwanaume. Ati siku yenye atakukataa atakwambia ati nilikupima nikaona wewe ni mtu mgumu sana. Sasa unapata kuna wanaume karibu watano. Anachukua tu simu yake, anaangalia phone book, amepanga line hapo. Anawapigia simu. Anapigia wa kwanza, pigia Mwangi. Anasema nisiseme nipigie Mwangi. Anarudi anasema ama niwachane na Mwangi. Mwangi naye atakuja hapa hivi ataniwachia tu ka 50. Mtu mwingine anakuwa ujinga sana. Hiyo sikubali. Anaangalia ingine. Sema acha niite Sam. Sam naye atakuja hapa, atakuja kunipea mahubiri mingi. Mahubiri atakuja kunihubiria. Badala kuja hiyo hapana. Anaenda kwa ingine. Joshua naye anaangalia, anaanza kumdescribe akiwa peke yake, kabla apige anakagua ni nani mwenye anataka kutoa vizuri. Akipata sasa mwenye anatoka vizuri, sasa yule anampigia. Sasa hebu niambie, ukiwa hata mwanadada, hiyo ni ungwana kweli? Ni sawa, tunajua tunafaa tukue watu wa majukumu wa kutoa, kwa sababu hata ukikuja kwa nyumba tutakuwa tukikutolea na tunaenda kazi. Lakini mbona utumie hii mbinu tena ya kuhangaisha mwanaume ama the baby boy ili ati sasa ni kumpima na ni kumkula, unamkula kwa njia ambayo haifai? Hiyo haifai, si ndio? Bwana asifiwe. Hatukatai hakuna cha bure, lakini kuna vitu zingine ambayo hufai pia kufanya, kutumia ati kwamba sasa juu ya hiyo sasa utumie vibaya kutafutililia jambo wewe mwenyewe ufaidike yule mtu, kwa sababu wakati uko na watano sasa wako ni mgani by the way? Wakati umepima huyu unapigiaga huyu unapigia huyu, wako ni mgani? Kama uko mtu straight ungekuwa na mmoja basi, upigie mmoja, wacha kukaa uko na huyu hata hujui ni nani. Hujui ni nani atakuja kuwa bwana yako, unawapimanga wote. Na ndio unaona siku hizi bado unapata kuna vifo zinaendelea, unapata mpaka mtu, mimi kwanza nikipatana na mtu kama mwana mkatashaka sana. Unapata mtu amechukua na mwanadada kwa university, unapata tieni anamgharamikia pesa kule, anamlipia fee, anamdurushia tu pesa kwa kununua vitu tamu tamu, nguo safi safi. Alafu baada ya kumaliza shule waliagana kwamba akimaliza yeye ndiye atamuoa. Unapata yule msichana akishamaliza university, anaona huyu jamaa wa ocha, huyu jamaa mwenye ako na gambuti yenye imekatwa hawezi kubali kuoleka na yeye. Anamruka mbaya sana. Unapata ametafuta mtu mwingine wa klasi yake. Anasema watu wa high class. Sasa hebu niambie, ule mtu nadhania anabaki na machungu kiasi gani? Amejitolea kwako. Amefanya majukumu ya kujitolea, yes. Lakini wewe naye umemlet down kwa njia ya kumkula bure, na wewe ulijua kabisa ni kumchezea, unamchezea. Umetumia hiyo mbinu ya mtu mwenye ni wa kujitolea, umefanya sasa, umemwacha amekasirika, na mpaka vifo zinapatikana kwa hiyo njia. Kuna siku tulisikia hata hapa Eldoret, jamaa alitoka huko sijui ni wapi huko Murang'a, akakuja akakatakatia msichana mzuri sana hapa Rifaru, kama katakata na panga, kwa sababu ya mambo kama hizo. Kwa hivyo pia wanadada tusitumie hiyo njia ya mwanaume kujionyesha kwamba ni mtu wa kujitolea, pia tusitumie kama soko ama kujaribu kufanya mambo kama hiyo ya kujifaidisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitabu hapa nataka tusome.
Kuna Biblia, kitabu cha Biblia kiko hapa. Nataka tusome Zaburi 8. No. Tusome Wafalme wa Kwanza. Twende Wafalme wa Kwanza 3. Wafalme wa Kwanza 3. Alafu tuanzie hapo 5. Kuna mistari itaenda ikirukaruka, kwa hivyo utasikia ninaruka kwa sababu najaribu kwenda penye kuna point yangu. Wafalme wa Kwanza 3. Tuanzie hapo 5. Inasema hivi: na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Taruka mpaka mstari wa 9 pale ili niweze kwenda haraka haraka kidogo. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Turuke mpaka 12. Kwa hiyo tu hiyo nini? Mstari tuendelee tu, turuke mpaka 12 sasa. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Turuke mpaka 15. Naye Suleimani akaamka na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana. Akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Bwana asifiwe. Hiyo kitabu ni cha aliyeandika ni jamaa anaitwa Suleimani. Suleimani aliwahi ota ndoto akasikia Mungu akimuuliza maswali. Hiyo ni maandiko ambayo mnajua, ndio hata nimerukaruka kwa sababu najua mnaielewa vizuri. Akaota ndoto, Mungu akimuuliza unaweza taka nikupea nini? Naye akaeleza Mungu, mimi naweza taka unipe hekima. Alichagua hekima. Naye Mungu kwa sababu sio mchoyo, kile ambacho umemuomba kama venye maandiko yake inasemanga, chenye umemuomba ndicho huwa anakupea. Alipoomba hekima, Mungu alifurahia sana hicho kitu, kwa sababu Mungu alidhania pengine atamuitisha pesa mingi nini nini vitu kama hizo, lakini alisema tunipe hekima ili niwezage kufafanua mambo ambayo inashinda watu wengi, niwezage kutatua mambo ambayo inashinda wengi. Naye Mungu alipofurahia ile jambo akamsukumia lile jambo ambalo aliomba. Na alipoomba ile jambo na akapatiwa, kuna kitu pale kwenye maandiko ambayo tumesoma ya mwisho. Alienda akatengeneza karamu nzuri sana pale nyumbani. Siku akafanya mambo mazuri sana, akalisha watu wake wa kazi. Alikuwa mtu mwenye alikuwa na wafanyikazi wengi sana. Akawalisha vizuri, akawafanyia mambo mazuri sana ile siku. Na kubali ama ukatae, alipofanya ile karamu na wale watu wakaenjoy sana. Hiyo hiyo tu siku kukawa na mtu ama kukawa na wamama wawili, niwaite tu wamama ngaje, walikuwa tu wamama wawili wachanga ambao walikuwa wamepata watoto wakiwa wawili. Wale wamama ile siku moja wakiwa wamelala, kukawa mmoja wao ameua mtoto wake kupitia kulala, yeye akawa kumbe amemfunika mapua, mtoto akakufa. Na walipofikiria watafanya namna gani, wakaamua kwenda kwa yule Suleimani. Wakakimbia kwa Suleimani ili kutatuliwa. Walikuwa wameshajua lile jambo, walishajua ni kama ni mtu mwenye ako na hekima ya juu. Wakakimbia kule wakamwambia, tunataka utusaidie hapa. Huyu ameua mtoto wake, na baada ya kuua mtoto wake anasema huyu ni wake. Kukawa na mvutano ambao haungeweza kutatuliwa kiurahisi, kwa sababu ingekuwa rahisi kujua mtoto mdogo huyu ni wa nani, kwa sababu watoto wote walikuwa wanatoshana. Huyu anasema ni wake, huyu anasema ni wake. Ile siku ambayo huyu Suleimani alifanya sherehe, hiyo siku ndio wale wa mama wawili walikuja. Na ni baada umesikia amefanya ile sherehe kama dhabihu, kwa sababu alitolea Mungu dhabihu na akaja akafanya sherehe fulani ya kufurahisha wale wafanyikazi wake. Kwa hiyo siku tu wakiwa sherehe, wale wamama wawili wakakuja wakilia na wakivutania mtoto mmoja. Mmoja amekufa, mmoja ako hai. Kila mtu anasema mtoto ni wake. Suleimani, kwa sababu kumbe tayari Mungu alishampatia ile uweza wa kufafanua mambo, hekima ya kiwango cha juu. Aliposikia story ya hawa wasichana wawili akawaelewa vizuri sana na akajua hapa Ni jambo ambalo limefichwa, lakini yeye kulingana na Mungu venye amemsaidia ataweza kulifafanua. Basi Suleimani akaambia wafanyikazi wake, nataka mniletee panga. Hawa mama wawili akawaambia simameni hapa, na akawaeleza nataka panga iletwe ili huyu mtoto mmoja mwenye amebaki nimkatanishe mara mbili, kila mtu aende na kipande chake, kwa sababu kila mtu anasema mwenye ako hai ndio wake. Mumama mmoja akaamka kama amefurahi sana, akasema yes, mtumishi ama mfalme, umekata hiyo ni kesi vizuri, wache huyu mtoto akatanishwe, kila mtu abebe nusu nusu. Naye huyo mwingine aliposikia kwamba mfalme venye amesema kwamba ni upanga ametumana sasa uje ili akate mtoto mara mbili, akaambia mfalme, tafadhali ninaomba kwamba usimkate, usimfanyie udhulumu huyu mtoto, wacha huyu mtoto akae tu na huyu, nitakuwa tu nikifurahi nikimwona akiwa hai hata akiwa na huyu. Akaamua kuserenda mtoto kwa huyu mama mwingine. Suleiman alipoona vile, kulingana na hekima yenye Mungu alikuwa amempea, akajua mara moja huyu mwenye amekataa mtoto asikatwe ndio mama yake sasa original. Huyu mwenye anasema akatanishwe mara mbili, huyo sio mamake. Kwa hivyo kwa ufupi, Suleimani akawa na uwezo wa kujua venye ataweza kutatua ile shida, na ile shida ikatatuka vizuri sana, kwa sababu Suleimani aliambia watumishi wake kwamba huyu mtoto ni wa huyu mama mwenye amekataa mtoto uliwe. Kwa hivyo akaambia watumishi wake, mpatie huyu mwenye mtoto, mtoto aende naye nyumbani, huyu naye apotelee mbali na sijaribu kusumbua mama tena, kwa sababu nimeshajua mtoto ni wa nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Point yangu hapa kwa hii maandiko ni gani? Sitaki tutoke kwa point. Point yangu kwa hii maandiko ni kwamba kuna kitu hapa Suleimani alifanya. Alitengeneza karamu. Baada ya kutengeneza karamu, mambo haya ya hawa mama ndio ikakuja. Baada ya kujitolea akafanya mambo mazuri kwa wafanyikazi wake, mambo ya hawa mama ndio ikatokelezea. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, kipawa chake kile Mungu alimpea kilianza kuonekana baada ya yeye kufanya dhabihu fulani na kufanyia karamu watu wake. Hapo ndipo Mungu alijidhihirisha kukiwa na wageni wengi, kumaanisha hiyo sifa ilienda sana. Hii maandiko ndio iandikwe, inamaanisha ilispread, iliendelea. Watu waliendelea kutangaziana, kuambiana, imagine mfalme kuna kitu kama hili ilifanyika na ameweza kuitatua. Na tangu siku hiyo watu wakiwa na mashida wakawa wanampelekea. Hiyo ni kumaanisha kwa Bible ni venye hatusomagi Bible, na kunasemekana Bible by the way, kama ingekuwa imeandikwa yote sijui ingekuwa imejaa karibu hii nyumba yote, ingekuwa kubwa sana. Hatutatungewahi hataweza kuibeba. Ili chonga chonga tu maneno tule twenye ni kidogo tu tunapatiwa. Mbali nataka tu nikueleze kwamba Suleimani akawa hiyo ndio kazi yake. Mpaka wafalme, ukisoma maandiko katika hicho kitabu utapata wafalme mpaka wa nchi tofauti tofauti walitamani kumtembelea, na walimtembelea kwa zawadi za bei kali sana, kwa sababu walitaka tu kuenda tu wakutane na yeye, kwa sababu alikuja akawa selebu mkubwa sana, kwa sababu ya kutatua mambo ambayo inashinda watu wengi. Kumaanisha aliendelea kutatua mambo tofauti tofauti ambayo hatujaandikiwa kwa Biblia. Bwana asifiwe. Hapa inaonyesha namna gani kwamba hata hii baraka yake haikukuja tu baada ya kuota, alienda akatenda jambo. Hii karamu yenye ametengeneza ni kutengeneza dhabihu. Sasa ndio isikuwe ni ya bure. Juu baada hiyo tu dhabihu ndio kitu inaanza kujionyesha pale katika baada ya dhabihu tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue kila jambo ambalo tunalitaka. Aidha ni baraka aina gani unataka. Lazima ujue hii baraka ndio niipate, nitaipata kwa njia gani? Nitaipokea kwa njia gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna jambo litakuja tu likuje tu kiurahisi hivi. Hata Adam na Eve, unaona bibi alipewa bure, niliwahi kuambia siku nyingine hivyo. Alipewa bibi bure. Baada ya kupewa bibi bure, wakati alifanya makosa pale shambani Edeni, Mungu alipokuja kumuuliza Adam, kumeendaje, umekuwa mmefanya venye niliwaambia msifanye? Adam alimwambia hapana, ni huyu demu mwenye uliniletea amefanya hii maneno, amesababisha hii shida yote. Oh. Sasa Mungu akaona, oh. Kwa hivyo okay. Juu ni mimi nilikuletea yenyewe, nilikupatia tu. Sasa Mungu akajua sasa siku ingine, kwa sababu unaniblame hivyo, ni huyu bibi mwenye uliniletea, ni huyu msichana mwenye uliniletea hapa. Unasikia nikuletewa, aliletewa. Sasa hapo ndipo Mungu akaamua hakuna siku ingine atawahi kubali mtu kutafutia mtu bibi. Hapo ndipo unaona maandiko inasemaka kwamba naye kijana ama mwanaume na msichana watawacha wazazi wao, watakutana na watakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ikawa sasa nyinyi wenyewe mtafutane huko, sio Mungu akuja kulete maneno ya kuletewa bibi ikaishia hapo. Bwana asifiwe. Siku moja Mungu akapatia yule Suleimani, yule anaitwa nani? Na jamaa huyu alikuwa na nguvu sana. Samson, akampa nguvu. Kunasemekana alizaliwa akiwa na nguvu, akawa sio mtu wa kawaida. Mungu akampea tu nguvu. Direct. Jamaa akawa na nguvu ambayo ni ajabu, na akafanya maajabu, watu wakajua kweli huyu mtu sio wa kawaida. Vitu zenye alikuwa anafanya na nguvu yake, kubeba vitu mzito mzito, kila mtu alitambua huyu mtu sio wa kawaida.
Lakini kupitia ile nguvu hakuitumia venye Mungu akimpa ile nguvu alikuwa na kusudi. Alitaka apiganie wale wana wa Israeli ili washinde mambo mazito ambayo ilikuwa mbele. Lakini yeye akajipata ameingia kwa laini ambayo haikuwa laini ya Mungu. Akawa yule jamaa ameondoka kwa mission. Akafa kabla hajamaliza mission ambayo alikuwa amepewa. Stori zake zikaisha. Hasa hapa Mungu akajua, oh, mpaka hii nguvu nilimpea bure. Kwa hivyo nilimpea bure, aliitumia kwa njia tofauti tofauti ambayo haikuwa ile Mungu ambayo si ile kusudi ambayo Mungu alikuwa nayo. Mungu akaamua hapo akasema, sasa ukitaka nguvu ni uende gym. Hakuna ati upewe nguvu bure. Sasa hizi hakuna, hata hakuja isikika tangu siku hiyo. Hakuna mtu mwingine aliyewahi pewa nguvu. Ati akapewa tu nguvu direct, sasa wewe ninakugonga tu na nguvu. Hakuna. Sasa nguvu ni utafute mwenyewe. Maana kumbuka kuna wakati nilikuwa naendaga gym. Nakwambiaga ukiangalia hii mkono yangu nikitoa hii kakoti ni venye mimi leo ni Sunday. Nikitoa hii koti utaona kuna kamaso, sio mbaya sana. Nikutafuta nilikuwa naenda kufanya nini? Kwa sababu huwezi piga magoti hapo uanze kuitisha ati nataka nikuwe na maso, nataka nikuwe, hakuna, ni wewe upige gym. Mtumishi wa Mungu, kama unataka kamaso ni wewe upige gym. Hakuna kuomba ati ujaze ati tukonaga umejaa mpaka tukuangalia tunasema hii jamaa anakaa mama bwana, akona nguvu sana. Na ukule vizuri. Sasa mtumishi wa Mungu, ni uchanganye, ni upige gym na ukule vizuri. Mtumishi wa Mungu ananiambia sio kupiga gym. Ukipiga gym pia bila kukula vizuri utakauka sana. Kwa hivyo ni upige gym na ukule vizuri. Sasa tangu siku hiyo Mungu akasema, oh, nilikupea nguvu wewe umeenda kuitumia kwa shughuli zingine tofauti. Akaamua sasa akasema nguvu ni wewe mwenyewe utafute. Yaani kila kitu sasa saizi yenye unataka. Kila kitu yenye unataka ni ugharamikie. Hiyo ndio kitu ambacho nataka ukishike vizuri, ni ugharamikie. Yes, Mungu atakuja kukusaidia kwa process, lakini lazima ugharamike wewe mwenyewe. Ujue ni nini unafanya, ndio Mungu kama anakutembelea kutembelea tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki kwenda sana kwa sababu tuko na mtumishi mwingine wa Mungu hapa, na nimesema tutajaribu tugawanishe hii dakika ili tujue ni nini ama tupokee kile kitu amekuja nacho, tupokee hilo neno kwa sababu ni la ajabu na Mungu alikusudia kwamba tutakuwa na wao siku ya leo. Kwa hivyo bila kutupa wakati, mimi nitamalizia tu neno langu hapo. Asante kwa wale wako nyumbani. Asante. Mungu awabariki sana ambao wote mko kanisani. Hema la Maombi inawapenda wote, hata wenye wamekuja kutembelea. Asante, Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Thank you very much. God bless you. Tunaweza kuja tusifu wimbo mmoja tu, alafu ndio mtumishi wa Mungu huyu mwingine aingie ili tupate neno. Bwana asifiwe. Supigie Yesu makofi kama umebarikiwa. Amen, amen and amen. Praise and worship. Praise and worship. Hata huyo mwenye amekuja akuja tusaidie tu wimbo moja tu, alafu twende kwa mtumishi.